Shunu, tunapata wasiwasi. Hebu nisikilize mwanangu. Shunu, wewe ni mtoto mdogo sana, bado hujajua changamoto ya ndoa, bado hujajua maisha ni nini. Wakati umeona na kwamba, hebu nistirie aibu yangu, ushafahamu eh? Kama mwanamke mwenzangu, hebu nyamaza, nistiri mimi aibu yangu.
Sawa. Nikuombe kitu?
Niambie mwanangu, niambie, niambie.
Mimi nilikuwa naomba kila nilikuwa na tatizo, hiyo nakufuata na naelekea unanisaidia.
Hapana, hilo dogo Shunu, unahitaji nini? Niambie, unataka nini Shunu?
Hapana, usijali. Nitakufuata bila siku ya leo.
Shunu, lini utakuja nyumbani?
Usijali, nitakuja tu.
Ila Shunu, nakuomba hili liwe baina yangu mimi na wewe, sitaki umwelezee mtu mwingine, sawa?
Sawa, ukifanya kama nilivyokuambia, sitosema.
Usijali Shunu, usijali, usijali.
Haya, unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wabomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea. Nione huruma mwenzio, mwenzio, huruma mwenzio, mimi binadamu mwenzio.
Huu nilikuwa kupata wewe.
Kuna mpya gani tena?
Kuna mtu kaingia kwenye mfumo. Kuna mtu ameolewa, ana mumewe. Sasa nimemfuma, anaingia kwenye jumba bovu
We
na mwanaume mwingine. Nichomwambia nimemfuata, nimemwambia kodi, ujumbe wote kwenye simu. Anaanza kwenye hei pale. Si nini, usifanye hivyo.
kama namuona.
Kama nikaambia kama nataka nisiutoe ujumbe kwenye simu, kuna kitu nisaidie. Akaanza ujumbe gani, kitu gani mdogo wangu, sijui nini. Nikaambia hivi, niko na shida, nikufuata uje unisaidie.
Ndugu wangu, nimekutoa mbali, nimekuleta hapa. Nilichokuleta huku kuna mtu ananisumbua sana. Sana, yaani simuelewi. Nikaona mtu akunisaidia hamna zaidi yako wewe. Kuna mkaka hivi. Nilikuwa naye kwa mahusiano kwa siku moja tu. Yeye nimetokea kumpenda sana. Yaani sana. Ila yeye ananisumbua. Kila nikimtafuta hanielewi. Kila nikimtafuta hanielewi. Sema basi sina mtu akunisaidia zaidi yako wewe. Wewe naomba unisaidie, kama kuna mtaalamu nipeleke. Sina nimempenda, yaani nimempenda, yani kila nikikaa namwaza yeye. Sina jinsi ya kufanya, yani kila nikifumba macho namuona yeye. Kwa hiyo nimekuja kwako nisaidie.
Usijali kuhusu hilo, maana shoga yangu wewe sijawahi kukusikia hata siku moja ukiongelea tu kuhusu mahusiano na mtu. Leo mpaka unaongea hivyo, Haswa huyo mtu umempenda. Sasa basi, usijali shoga yangu, kuhusu huyo mtaalamu niachie mimi. Maana kuna kipindi dadangu alikuwa anasumbuliwa, tulimpeleka, lakini mambo yake yakaenda vizuri. Kwa hiyo na imani kuhusu tatizo lako wewe hilo litakaa sawa.
Akaingia. Nitakusijali, nitakusaidia. Nikamwambia haya.
Safi kabisa udugu wangu. Kwa hapo ukiwa na shida unaenda kumfuata wewe mama, akikupa hela unaenda kumpa shangazi yako. Au unalionaje hilo? Maana hapo ukipata hela ukienda kumpelekea shangazi yako, shangazi yako atakuwa kuuzi tena kwa wanaume.
Vizuri.
Utakuwa ukipata hela unaenda kumpa shangazi yako. Kutafutia wanaume shangazi yako unaambia mimi shangazi sitaki tena hela ninao, unampa hela, unamalizana naye udugu wangu. Au hilo unalionaje?
Sawa.
Haya, wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Kwako.
Haya sawa, mimi naenda zangu sokoni tena.
Basi msindikize.
Haya sawa.
Hata ukitaka leo, kesho niambie tu nakupeleka.
We, kuna mtaalamu. Yaani hapa ndo umenikosha, umenifurahisha hapa ndugu wangu. Maana huyo mtu simuelewi, simuelewi, nini simuelewi mpaka simuelewi tena. Hapa nilipo nikifumba macho namuona, nikilala namuona, yaani kila ninachokifanya namuona, ila siongei sana. Kwa hiyo utaponipeleka nitakapofanikiwa, nitafurahi, nitafurahi, nitafurahi tena. Najua nitafanya chochote kile zaidi ya yaani nimpate. Ila kwa sasa hivi siongei sana, simalizi. Ila kama mganga kwa atanisaidia matatizo yangu, nitanyooka ninavyotaka. Hey, siongei sana.
Haya basi, sawa, nimekuelewa na wewe. Onyesha hata hali ya furaha basi. Tatizo dogo tu hilo, tayari unanuna, utajipa pressure bure. Mimi mwenzako unaona majanga yangu huko. Lakini aka tukionana tunaongea tunacheka, lakini tatizo dogo tu tayari umeshaanza kukunja sura, utajipa pressure wewe.
Yaani hujui ninavyoumia mimi, ungekuwa unajua ninavyoumia hata usingeongea hivi. Naumia, naumia mpaka naumia tena. Yaani baba nampenda mpaka nampenda tena, ila simuelewi. Ingekuwa kama moyo unachana, ungeuchana ungeuona jinsi moyo wangu unavyoumia. Yaani wewe hujui tu.
Basi sawa rafiki yangu, nimekuelewa.
Haya sawa.
Hatua aliyofikia wifi sio mzuri mume wangu. Kwa nini tusifate anachokihitaji?
Nahitaji kufanya hivyo mke wangu, lakini kinachoniumiza kichwa, sehemu alipopenda Suzi sio sehemu sahihi. Mtu yule hakuna mtu asiyomjua katika mji huu, hakuna mtu yeyote anahitaji kuwa naye karibu, au kuona familia yake inaingia kwa mtu kama yule. Hili ndio jambo ambalo mimi linaniumiza kichwa. Unajua mke wangu, hapa kuna masuala haya au njia mbili,
Umenishtua sana nilipopokea simu yako ukiwa unalia, na mpaka sasa hivi unaendelea kulia. Vipi, kuna taarifa yoyote ya msiba?
Oe, bora ingekuwa msiba ningejua moja bro. Shemeji yako ananiumiza. Nadhani hilo nalijua. Yaani shemeji yako imefika kipindi yani mpaka napiga simu naambiwa namba haipo. Oya, naumia sana mwanangu. Blaza, nadhani unajua kwamba mimi nampenda sana mimi. Yaani ni mwanamke ambaye yupo kwenye moyo wangu. Yaani kuna vitu vingi ambavyo tumepanga. Sasa leo hii inakuwaje nifanye vitu kama hivi? Oya, naumia nateseka mwanangu. Yaani naumia dunia hii.
Pole sana kwa maumivu. Ndio maana hata dini zenyewe zinatushauri kuwaoa wale wanaotupenda na kuambatana na wale tunaofanana nao.
Sawa, hata dini imeruhusu hivyo sikatai. Lakini mimi yule pale nahisi ndo nafanana naye. Nahisi yule pale ndo mwanamke ambaye mimi nampenda. Sijui kabadilika nini. Lakini na imani yule ndo mwanamke ambaye mimi nampenda naye ananipenda. Sasa sijui kuna kishawishi gani mwanangu. Yule panga yule pale aje kuwa mama watoto. Au si unanielewa hapo kipengele hicho bro?
yaani nimfuate Suzi kuridhisha nafsi yake, sawa, au nisitishe kabisa hili jambo. Lakini hofu yangu Asije kurudia haya ambayo aliyoyafanya. Waswahili wanasema mlizishe shetani ili kiti akone. Acha mimi nimlizishe Suzi.
Basi sawa.
Nitafanya vile ambavyo anavyohitaji ili aweze kuipata furaha yake. Ingawaje mimi katika nafsi yangu itakuwa najiumiza. Umeelewa? Na nafanya hivyo kwa sababu nampenda sana mdogo wangu.
Sawa. Ndio.
Napenda sana sana. Hata msimamo wa kufanya yeye asiwe na huyu mwanaume, kwa sababu ni upendo wa dhati juu yangu kwake. Akiharibikiwa yeye ndo nimeharibikiwa mimi. Sio, umeelewa vizuri?
Nikuelewa.
Mimi nimeusikia ushauri wako na nimeupitisha moja kwa moja. Acha iwe hivyo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Basi sawa, nashukuru sana kwa ushauri.
Haina tabu.
Unapika nini ndani?
Sasa ukiniambia kwamba dini inaruhusu hivyo, mimi sikatai, ni sawa, ni sawa. Sasa kwamba kwa nini anifanyia hivi? Huenda kipato changu ndio maana mara nyingi sana maskini tunateseka kwenye mapenzi. Yaani hilo naliamini bro. Yaani huenda kipato changu mimi akinizishi yeye.
Hivyo kama yeye amekuacha kwa sababu wewe hauna kipato, muache ambatane na wale ambao wana kipato. Usiendelee kumng'ang'ania kwa sababu ataendelea kuumiza moyo wako. Huo ni ushauri ambao ukizingatia blaza, unaweza kukufikisha mbali na unaweza ukawa na amani ya moyo ukaja kumpata siku moja yule ambaye anaambatana na wewe. Sawa. Unajua wewe ni familia. Maumivu yako wewe ni maumivu yangu mimi. Hivyo mwanzoni niliahidi kwamba sitomfuatilia shemeji, sitowasiliana naye kwa namna yoyote ile. Lakini kwa jinsi ambavyo unaonyesha unaumia kutoka ndani ya moyo wako, ili swala niachie mimi. Nitalifuatilia hatua kwa hatua, chocho kwa chocho, na nitahakikisha nitairudisha amani ya moyo wako.
Oh, nasema kweli mimi.
Amini,
Nitafurahi sana kama atarudi mkononi mwangu.
tutarudisha amani. Jikaze, jikaze mwanaume. Sawa. Vipi, umeme upo?
Bwana, kwanza nashukuru sana nimekuona mahali hapa. Yaani huwezi amini nimehangaika sana kukutafuta. Nimekwenda kwako, nimetembea maubandani kote lakini sijabahatika kukuona hata mara moja. Lakini Mungu namshukuru sana kanisaidia. Kifupi mimi na shida. Shida yangu kubwa nimekaa nimefikiria, nikasema kukaa mbali mimi na wewe, kutengeneza walau karibu kama tulikuwa nao zamani, hapana. Itakuwa mimi na feli. Sasa kwa awamu hii nikasema wewe sasa ukae katika nafasi ya familia zaidi